Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu ya tano ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy bwana. Harmonize bwana anazidi kutusanua ama kutuweka wazi mastaa mbalimbali ambao huenda wakashiriki kwenye uzinduzi wa albamu yake ambayo ni albamu ya tano inayotarajiwa kuzinduliwa siku ya tarehe 25 mwezi wa tano mwaka huu 2024. Nadhani wengi mmeona tangazo ambalo Harmonize anazidi kulipushi kwenye Instagram yake kuelekea uzinduzi huu ambao utafanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam Tanzania, au sio bwana? Harmonize asema kwamba ameona mambo yasiwe mengi bwana, ni lazima amwalike kaka yake ambaye ni Burna Boy kutoka Nigeria. Kama unavyofahamu ni kwamba mwanamuziki Harmonize na mwanamuziki Burna Boy bwana, hawa jamaa bwana wamekuwa wanaivana kweli kweli bwana. Burna Boy anamkubali mwanamuziki Harmonize tangu akiwa pale upande wa pili, na maanisha kwamba akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mliona Harmonize wakati yupo kwa Diamond Platnumz alishawahi kufanya ngoma, alifanya ngoma moja na mwanamuziki Burna Boy, lakini pia Diamond na yeye alionekana kwenye ile ngoma ambayo ilienda mbali kweli kweli, japo mwanamuziki Diamond Platnumz hajawahi kubahatika kufanya ngoma moja, hajawahi kubahatika kufanya ngoma yoyote na mwanamuziki Burna Boy, lakini Harmonize tayari kabisa ana ngoma na Burna Boy. Lakini pia juzi producer S2Kizzy Zombie alizungumza ama aliweka wazi kwamba mwaka jana aliandaa ngoma ya Burna Boy Take Two, mwaka jana aliandaa ngoma ya Harmonize featuring Burna Boy, kwamba hiyo ni kolabo ya pili ambayo Harmonize tayari kabisa amefanya na mwanamuziki Burna Boy, japo ngoma hiyo ambayo ilisukwa na S2Kizzy Zombie haijatoka mpaka leo. Huenda hiyo ngoma ikawa ipo kwenye albamu hii mpya ambayo inakwenda kuzinduliwa next week. Na ndio maana mwanamuziki Harmonize ameahidi kwamba mastaa mbalimbali kutoka Nigeria huenda wakashiriki uzinduzi wa albamu hiyo, kwa sababu tayari kabisa ngoma ya Harmonize na Burna Boy iko ndani. Kwa hiyo Burna Boy itapendeza kweli kweli kama atakuwepo, ili ngoma ile ama kolabo ambayo Harmonize ameimba na Burna Boy basi ikipigwa pale kwenye ukumbi mkubwa na mwanana pale Mlimani City, basi itapendeza kweli kweli Burna Boy akiwa ndani mle Mlimani City, mzee wa kilomita ambaye sasa hivi yupo kwenye album ijayo ya mwanamuziki DJ Khaled kutoka Marekani. Nadhani wengi mliona Burna Boy baada ya kushinda ile tuzo ya BET mwaka juzi 2021, tuzo hiyo ambayo Diamond aliikosa, tuzo hiyo ikaenda kwa Burna Boy. Sasa DJ Khaled na yeye alikuwepo pale kwenye ugawaji wa tuzo za BET, akamwona Burna Boy amebeba ile tuzo ama ameshinda ile tuzo. DJ Khaled akaona mambo yasiwe mengi bwana, akamvuta Burna Boy ili kukaa kwenye albamu yake ijayo ambayo DJ Khaled bado hajatangaza jina rasmi kabisa la hiyo album, kwa sababu kwenye ile albamu ya DJ Khaled yupo Kanye West, Drake mwenyewe yuko mle ndani, Chris Brown, Tyga, Lil Wayne, Rick Ross, lakini pia yuko mle ndani Nicki Minaj mwenyewe, Nicki Minaj ambaye muda mwingi sana ana chemistry nzuri kweli kweli na DJ Khaled. Kama mnavyoona wakina Chris Brown wanafanya ngoma ama kolabo na kama kina Davido kutoka Nigeria, tayari kabisa ana chemistry nzuri, yani wameivana kabisa Chris Brown na mwanamuziki Davido ambaye alionekana kwenye remix ya My Number One ya mwanamuziki Diamond Platnumz hapo mwaka 2012. Davido ndiye aliyemtambulisha mwanamuziki Diamond Platnumz Nigeria kupitia remix ya My Number One. Nadhani wengi mliona the way Davido alivyoonyesha ushirikiano mle ndani kwenye ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na ni ngoma ambayo ilienda viral kwelikweli na ilimpelekea mwanamuziki Diamond Platnumz hadi kukubalika na wale wakina P Square. Nadhani wengi mliona ngoma ambayo alifanya Diamond Platnumz akiwashirikisha kina P Square. Baada ya mwanamuziki Harmonize kutangaza kwamba atampa mwaliko Burna Boy, nikaona pale bwana comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli za kumappreciate ama kumpongeza ama kumkubali mwanamuziki Harmonize kuzidi kutoa mialiko ama kuwaalika mastaa mbalimbali kutoka nje ya Tanzania kuja kushiriki uzinduzi wa albamu yake ambayo itafanyika tarehe 25 hapo Mlimani City jijini Dar es Salaam. Comment ya jamaa moja anaitwa nani huyu? Anaitwa Abu. Abu anasema kwamba kiukweli nipo A-Town na mkubali sana mwanamuziki Harmonize the way anavyokimbiza muziki wake wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia namkubali Harmonize baada ya kumpindua mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimepita pita bwana, nimescroll pale kwenye Instagram ya Harmonize nikaona bwana kuna comment ya jamaa anaitwa Sam John kutoka Shinyanga, anasema kwamba kiukweli nitafunga safari kutoka Shinyanga kuja kushiriki uzinduzi wa albamu ya 5 ya mwanamuziki Harmonize, mzee wa Nanusu, mzee wa Single Again, nije nione mastaa mbalimbali ambao wamehudhuria ama watahudhuria katika siku hiyo ya uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Vitamin Music, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Chinga Boy, mzee wa Dhalao Ibla, anasema kwamba nadhani siku hiyo mambo yatakuwa mazuri kweli kweli, hata upande wa pili wenyewe watasalenda na watasema kitu kuhusu Harmonize kwamba ni mwanamuziki wa aina gani na ni lebo gani ambayo sasa hivi inakimbiza muziki kuliko lebo nyingine. Chinga Boy huyo amezungumza hapo. Lakini pia kuna comment ya mwanadada anaitwa Aisha, anasema kwamba yeye yuko Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Nitafurahi kweli kweli kama nikimuona mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao kuhudhuria katika siku hiyo ya uzinduzi wa album ya mwanamuziki Harmonize, au sio? Album ya mwanamuziki Harmonize ambayo ni albamu ya 5. Na waomba wanamuziki ama wasanii wengine nao wajitahidi wafike level ambazo amefika mwanamuziki Harmonize, mzee wa Never Give Up, mzee wa Single Again, mzee wa Nanusu ambaye goma limetoka mwaka huu. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari, anasema kwamba kiukweli mimi nilikuwa ni shabiki wa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi nimehamisha makazi, nimepeleka Konde Gang. Du! Jamaa anasema kwamba amehama kwa Diamond Platnumz, sasa hivi ameamua amsupport Konde. Hii ni baada ya Harmonize kuonyesha kwamba yeye ni nani, mzee wa hawaniwezi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini cha kufanya mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini, una scroll chini hapo kuna space ya comment. Zungumza ama andika chochote baada ya Harmonize kutangaza kwamba Burna Boy atahudhuria siku ya uzinduzi wa albamu ya 5 ya mwanamuziki Harmonize. Lakini pia kwenye albamu hiyo kuna collab ambayo itazinduliwa hapo ya Harmonize featuring Burna Boy, mzee wa kilomita huyo kutoka Nigeria. Na kama unaofahamu ni kwamba Burna Boy ndiye mwanamuziki tajiri kuliko wasanii wote Afrika nzima. Burna Boy ndo richest, richest wanasema tajiri kuliko wanamuziki wote Afrika. Hakuna cha Davido, hakuna cha Wizkid, hakuna cha sijui na nani na nani.
Burna Boy ni giant wa Afrika kwenye game ya mziki. Yeye ndo tajiri, ana mandinga ya kila aina, ana matuzo makubwa ambayo wasanii wengine hawana. Ndo cha kufanya, comment hapo chini zidondoke. We are waiting Burna Boy to touch the land of Tanzania, kuhudhuria uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Harmonize, au sio?
Hey hey, Binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.